Ni kweli harusi tunayo na tunatamba nayo huko Nigeria, Lagos. Kuna kitu kikubwa sana ambacho leo kinakwenda kufanyika kati ya JUX pamoja na Please, lakini issue kubwa iko hapa kwenye mchanganyiko wa rangi ambazo zimeonekana kwanza kwa hawa wasimamizi wa harusi kwa upande wa wanaume, lakini pia kwa upande wa wanawake ni kama iko sawa, lakini kitendo cha wanaume kuvalishwa pinki hiki ndo ambacho kinafanya watu wengi washindwe kuelewa inakuwaje. Hawa washikaji wote ni mastaa, yani bwana harusi pamoja na bi harusi, na watu ambao huwa wanawadisainia ni watu wakubwa sana. Wameshindwa kugundua utofauti wa rangi hii kwamba itumike kwa wanawake tu, lakini pia wanaume wameshindwa kuchaguliwa kara nyingine mpaka wavae pinki. Sasa bwana, tukitoka huko kwenye upinki, lakini harusi hii ndio inakuwa kama harusi ya kwanza kwa mastaa yenye rangi zaidi ya tano kwenye harusi hiyo moja. Rangi ya kwanza ndio hii hapo ambayo tumeidiscuss hapo kwenye pinki. Ama unaionaje? Kwanza tu check and then turudi hapo kwenye hii rangi ambayo ina ukijani ukija kabamba. Sasa tuwasogezeni hii hapa rangi ya kijani ambayo wengi ndio wameangukia hapo kuona kuwa hii ndio rangi sahihi na ndio iko poa kina manoma kuliko rangi zote ambazo zimeonekana zikivaliwa na watu tofauti tofauti, wageni waalikwa. Na rangi nyingine ni hii hapa yenye ugoldi fulani hivi ambayo kidogo watu wanaonekana wamepoa fulani hivi, yani mambo sio mengi, lakini pia kwa kudokezea tu bwana harusi yeye ana rangi yake ya blue. Kwa hiyo humo ndani I don't know kitatokea kitu gani ama itatengenezwa bendera ya nchi gani. Tuwekane wazi hapo kwamba hapo kwenye machaguzi ya rangi nani ambaye kazingua, lakini pia ungewashauri kitu gani na kitu ambacho ungetamani kiwepo hapo ni rangi moja ama mbili ama zaidi ya tatu ambazo zinaonekana huku zimezagazagaa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia ungependekeza rangi ipi itumike. Tuingie tu kwenye mambo ya fashion ili tuweze kuwekana sawa, si ndio? Lokoma trending hiyo hapa, tunakusogezea harusi nzima ya Juma JUX. Endelea tu kufuatilia mitandao yetu ya kijamii.